Tumechoka, tumechoka. Wamama wamekuja hapa tangu asubuhi wanangojea election. Hakuna election mpaka sasa, na watoto hata maji hawajapata.
Wanachama pamoja na wagombeaji nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi wa mashinani wa chama cha ODM walipigwa na butwaa baada ya uchaguzi huo kukosa kufanyika jijini Mombasa.
ODM.
Katika shule ya Kiembeni, gatuzi dogo la Kisauni, wanachama waliokuwa wamesubiri kushiriki uchaguzi huo walilazimika kuondoka kituo hicho baada ya kubainika wazi kuwa uchaguzi huo haungefanyika. Wakiongozwa na mgombeaji kiti cha katibu jijini Mombasa, Betty Sharon, wamekosoa mfumo uliotumika wakidai unawafaidi wachache.
Leo tuko hapa kwa sababu tulikuwa tunadhania ODM itakuwa nafanya election, kwa sababu election ni ya grassroots, na leo ndio tulikuwa tunamaliza grassroots, tuko kwa branch na bado wamekataa.
Kama sisi vijana tumekuja tuko na mama zetu, wazee wetu, ili tujue wazi tunakuja kufanya uchaguzi kama delegates wa Kisauni. Na la kusikitisha, tumefika hapa bado hatujaelewa hii hali ikoje mpaka sasa.
Na kuna election yoyote imefanyika hata moja. Lakini tunasikia fununu kwamba kuna list imetoka ambayo inaenda kwa national office ya ODM kwa elections zilifanywa na Mombasa is a special place. Tunawasihi na tunawaomba tafadhali, election ya Mombasa haijafanyika. Tulikuwa tuitarajia tuifanye leo na mpaka sasa hatujafanya. Hii mambo ya kila mara tunakuja tunatumiwa kama rubber stamp, hatutaki. ODM Mombasa imekuwa kama chama cha familia ambaye baba, mama, mtoto, mjukuu na sangazi wote wanaenda pamoja, lakini wale wengine wanahitajika wakati wa kura peke yake. Kura ikishapigwa mambo yao kwisha.
Sasa baba, twakwambia hivi, kama hizi karatasi utaletewa huko, jua hizo karatasi ni za hoteli, si za vinywanjani. Sisi tumekuja toka asubuhi, tuko hapa tumekaa, twangoja tushindane na wao, hatuwaoni.
Aidha, wamemwomba mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya kushughulikia uchaguzi wa chama hicho, Madam Emily Awita, kuingilia kati kuhakikisha demokrasia imetumika kuchagua viongozi wa ODM.
Uongozi wa ODM wa Mombasa wamekataa kufanya election, wanasema au ni special. Na mimi natuma message kwa chair wa National Election Board, Madam Emily Awita. Tulikuja mpaka kwa ofisi yako na tukaongea na wewe. Nimeandika barua, tumeongea, tumeongea, lakini ni kama umekataa. Hatujui ni nini iko very special in Mombasa. Lakini sisi ndio tunapiga kura. Hawa unaona hapa ambayo umekataa kusikia maneno yao, au ndio wanapiga kura. Hatuwezi kuwa ati chama mnawekea familia moja na marafiki yao. Mtu anaweka jina ya bibi yake na shemegi yake, au ndio madelegates. Hatutairuhusu na tutaelewa.
Tunaambiwa hii ng'ombe ni kubwa, hii ng'ombe ni kubwa, lakini tukishapiga kura tukapata ng'ombe, hata matumbo hatupati, hatupati kabisa. Kwa hivyo tunalia, tunalia, baba, jina yako usiruhusu itumiwe vibaya. Mwambie national office yako ifanye haki kwa watu wa Mombasa.
Na imetusikitisha sana kwa sababu ODM ni chama ambayo tumeipenda. Mimi mwenyewe nikikuwa hivi nimekuwa hata sijajua kama kuna chama nyingine ndani ya Mombasa County.
Hata hivyo, wametishia kutumia mbinu zote kisheria kupata haki iwapo bodi hiyo ya uchaguzi haitozingatia matakwa yao.
Sisi tuko ODM na ODM ni chama ya kutenda haki, na mpaka sasa bado tunaamini tutatendewa haki. Na kama hatutatendewa haki, we have other options. Tumevumilia na ODM mpaka imefika mwisho, na sio sisi peke yetu, hata kuna kaunti zingine they are talking the same language we are talking. They are talking the same language we are talking. Tumechoka mpaka mimi nazeeka, hakuna siku nimekuwa hata delegate ya Mombasa hata moja, na jina yangu inaandikwa kila siku. Kila ikiandikwa ikirudi ni majina zingine, kila ikiandikwa ikirudi ni majina zingine. Hawa wadogo wangu watakuwaje? Hawa watoto wangu wako nyuma yangu, na mimi nawaimbia ODM ODM, watapata faida gani? Saa hii hata tujui kiongozi wa ward ni nani, chairman wa ODM Mombasa ni nani, hatujui cause majina zinabadilishwa kwa boardroom hotelini.
Kwa upande mwingine, vijana pia wametishia kutojitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi mkuu ujao iwapo demokrasia haitaheshimiwa kwenye uchaguzi huo.
Tuwe na election.
Hakuna cha kusema kwamba chama kiko special Mombasa kisha watu wanachaguana. Hiyo ni kuwa demokrasia ya chama, na huenda hatutakuwa na watu wa kupiga kura kwa mtu ambaye atakuwa amesimama kama candidate wa ODM 2027, ili vijana washirikishwe kikamili, na mjue Gen Z wanatumulika, wanamulika vile mnatumia chama.
Hatujaona uchaguzi unafanyika kwa njia huru na haki. Sasa hii imetutia wasiwasi.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Rajab Abubakar.